Walikuwa wakimtii Mtwa Mkwawa wa Wahehe na kutuhumiwa kutoa taarifa za siri kwa chifu huyo.
Hata wenyewe wanapojenga sasa, tunajenga hivi shauri hapa pana nani, hapa pana mwinuko.
Bibi Asha Mgoba maarufu kama Semgoba ni mkazi wa Kitanzini.
Hapa hapo ilikuwa kitanzi hapa hapa.
Anasema akiwa bado mdogo aliushuhudia mti mkubwa uliokuwepo kabla ya kukatwa na kujengwa mnara huu wa sasa.
Kitanzi nimekiona kitanzi na nimecheza kwa kitanzi, hata wanakata mimi nimeshazaa mtoto wangu wa kwanza. Wamekata mwaka 88, kakata baba mzee Zuberi Kaluma wa nyumba hii, wakaja wafungwa wakamalizia. Wa kwanza alionyongwa baba yake mzee Ngenzi.
Kumbe kabla ya kwenda kunyongwa na wakoloni wa Kijerumani, watuhumiwa hao walikuwa wakipita barabara hii inayojulikana kama Legeza Mwendo, ambayo Semgoba anasema Wanyalukolo hao wakifika njia hiyo inayokaribia Kitanzini wanapata majonzi na kuishiwa nguvu na kulegeza mwendo, huku wakilegeza mikanda suruali wakielekea eneo la hukumu.
Unasikia legeza mwendo. Legeza mwendo anapotoka kule polisi analegeza mwendo, ndio ikaitwa legeza mwendo. Analetwa kwenye kitanzi kunyongwa. Ndio ikaitwa legeza mwendo.
Analegeza mwendo, anatembea pole pole.
Pole pole analegeza sana, ogopa.
Lakini vijana wanaoishi mtaa wa Kitanzini wanaijua historia hiyo.
Hatuelewi chochote kwa sababu hatujawahi kukiona, hatujawahi kukishuhudia, ila tumekuwa tukikisikia.
Hicho kitanzi mimi nimekisikia, lakini sijapata maelezo ambayo yanakamilika.
Eneo la mnara huu wa kumbukumbu ya Kitanzini likiboreshwa linaweza kuwa sehemu ya utalii wa kiutamaduni na kuingiza mapato.
Barabara hii wakiiboresha, wakiweka lami, kwa sababu ina makorongo mengi, kwa sababu watu wengine hawapendi kuja kutokana na barabara mbovu.
Pia ningewashauri ungemweka na mkalimani ambao kidogo akipewa historia, watu wakija wamwone yeye ili aweze kutoa historia.
Kitanzini na Miomboni ndiyo mitaa mikongwe iliyoanzisha mji wa Iringa miaka 1950. Zaidi ya watu 100 walinyongewa hapa kwenye mti wa Kitanzini ambalo sasa ni eneo la Kitanzini. Hapa wameandika majina ya watu maarufu tu akiwemo mdogo wake Chifu Mkwawa wa Wahehe. Irene Mwakalinga, TBC Aridhio, Iringa.
Naam, asante sana Irene Mwakalinga, na hiyo ndiyo historia ya Kitanzini. Vijana ambao mmekulia hivi karibuni, basi mnaweza mkajifunza, lakini na wengine inarejea ushujaa na kuonyesha uhuru namna ulivyokuwa na thamani.